Wengine hata kwaya haimbi hapo, anataka kabinti kana kuimba kwaya. Yule ana gharama yake ya uimbaji. Na wewe eti nimependa kwa sababu yule dada ana kasauti kazuri nzuri. Akimwangalia kale kasauti, yaani yeye kupenda kwake ni kale kasauti. Kutana jamaa mmoja ananiambia eti kuna dada mmoja akigonga mpaka nasikia huku ndani panaitika. Nikamwambia panaitikaje? Akaniambia yani nasikia kupenda. Nikamwambia aha, kumbe unapenda kwa sababu ya kasauti, sio kwa sababu ya mtu. Akasema yani alivyo, ila akiimba ananishawishi nimpende. Nikamwambia kwa hiyo ukimchukua ukamweka ndani alafu akaacha kuimba, maana yake utamwacha. Akasema pasta, hiyo sijui. Nikaona lazima wakati mwingine mabinti muwe makini. Sio kila mwanaume anayekuja yuko vizuri. Msipige mawe lakini wanaume. Muangalie huyu anayekuchumbia naye kiroho chake kikoje. Asipende vizuri wakati yeye mwenyewe ni kiboko. Maisha yako hayaeleweki. Unataka mwanamke wa kiroho. Lengo unataka ukamtaabishe. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kina gharama, lazima upenye, utumie gharama. Yakobo anapata baraka ambazo kwa hali ya kawaida hakutarajia kuzipata. Kwa nini? Kwa sababu aligharamia mpaka mkono wake ukakwanyuliwa. Maumivu aliyokuwa nayo yalikuwa sio ya kawaida. Kwa mtu yeyote, sikiliza nikwambie, katika maisha yetu hatuwezi kufikia mafanikio, hatuwezi kufikia malengo yetu bila kukumbana na vikwazo. Kwa nini kikwazo kipo? Maana kikwazo kazi yake ni kizuizi cha kuja kuzuia mafanikio yako, yale malengo unayojiwekea. Kikwazo kinasimama kuzuia. Usije ukawa kijana ukaenda kuchumbia binti ukafikiri kwamba huyo binti utampata kirahisi rahisi. Na mimi ninasema hivi, kama binti upo ukuchumbiwa na kijana, na wewe usijirahisishe rahisishe tu. Ila mimi wadada huwa nawapendaga sana. Unajua wadada wanakasiri kamoja. Yaani ukienda kumchumbia ukamwambia anakupenda, hata kama anakupenda na hata kama alikupenda muda mrefu, atakwambia subiri kwanza nikaombe. Unafikiri anaombaga? Eti unafikiri anaomba? Alafu akirudi anasema eti nimeomba Bwana amenikubalia. Kumbe usiku kapiga zake usingizi, hakuna cha maombi. Anapofika nyumbani anasema, Yesu nakushukuru kwa kuwa umeniona. Hawaombagi. Mimi sikiliza nikwambie, mimi niliwahi kuchumbia binti, lakini sikumuoaga huyo binti. Nilimchumbia, maana nilipomchumbia baadaye akaanguka, akatoroshwa na mwanaume. Sasa yule binti wakati namchumbia, tulikuwa tuko vijana hawa, tumeenda kwenye huduma mahali fulani. Sasa mchungaji wake kumbe amepanga kwamba ameshasema, Mungu, kati ya hawa vijana watatu wakifika hapa nataka mmoja anaswe kwa huyu binti. Sasa sisi hatukujua, tulipofika mimi mwenyewe nilipomwona yule binti kimoyo pa, kumbe na mwenzangu na yeye huku. Sasa nikamwambia kijana hivi, sasa ndugu yangu binti nimesikia akaniambia ndugu yangu usiniingilie. Nikamwambia nisikuingilie, kwani ni mchumba wako? Akaniambia bwana mtumishi, acha bwana, mimi Tayari nishapata maono kwa huyu binti. Nikamwambia hapa hakuna aliyechumbia, atakaye kwenda akakubaliwa huyo huyo. Unajua kuna mambo mengine wanaume nao bwana, wewe hujachumbia alafu unasema bwana, mimi mwenyewe nishapata maono. Si maono, kwani maono yana shida? Nikamwambia yule kijana, nikamwambia sasa ni hivi, tusibishane, si kila mtu ana mdomo eh? Nikamwambia sasa kila mtu aende, atakayekubaliwa ndio huyo huyo wa kwake. Sasa mimi nikamwahi, nikachomoka paka mchungaji, nikamwambia mchungaji, I say hata kama sijaanza huduma mimi nishapata maono kwa mtoto wako. Akaniambia, unajua kile niambia? Akacheka alafu akaniambia, niliomba Mungu kati yenu mmoja anaswe. Nikamwambia sasa mchungaji unaniambiaje? Akaniambia bwana, nakupa ruhusa kuongea naye, lakini ongea naye hapa hapa. Nikamwambia, hamna shida. Kumbe ndugu yangu iko hivi, mimi nimependa na binti alishanipenda, mimi sijajua, sijaelewa, nikatoka nikatuma ujumbe tena nika karatasi, nikamwita binti, nikakaa mimi binti na kijana yule, na kijana naye alikuwa anamtaka. Ndio nikamwambia ndugu yangu unisindikize uwe mshenga ili usikie tunayoyaongea. Mwenzangu anaumia, mimi sijui. Sasa tulipofika pale tukakaa, nikamwambia yule binti, nikamwambia jamaa, mimi sihitaji kuwa na maneno mengi. Unajua wanaume wanapenda kuzunguka. Sema ukweli tu, kama atakubali akubali, kama atakataa akatae. Mimi nikamwambia sikiliza, sisemi kwamba nimeona maono, wala sisemi kwamba niliota ndoto, wala sisemi kwamba nimesikia Mungu ananiambia, ila mimi nimekupenda. Ile binti akainama chini. Alipoinama nikamwambia naomba jibu hapa hapa, nitoke na jibu. Maana nyewe mna tabia ya kusema ngoja nikaombe. Nipe jibu hapa hapa. Yule binti akainama. Akasema naona aibu kujibu. Nikamwambia unaona aibu kunijibu wewe, kwa hiyo unataka ujibuje? Akasema nitafutie karatasi na peni nikuandikie. Akaandika kwenye karatasi, naomba nitakujibu kesho, ngoja nikaombe. Mimi nikamwambia dada yangu, mimi najua huendi kuomba. Mimi najua huendi kuomba. Akainama akasema hapana, nitakupa majibu kesho, acha nikaombe. Kumbe katoka kaenda kumuuliza mama yake. Sasa mama yake naye alikuwa mzee wa kanisa pale kanisani. Mungu ajabu. Yesu kaniambia kaenda kuomba. Mimi nalala usiku naonyeshwa ndoto. Yuko anamuuliza mama yake. Mama, yule mtumishi amenichumbia. Kwa mama unanishaurije? Mama akamwambia, mwanangu olewa tena mtumishi wa Mungu. Olewa na huyo mtumishi wa Mungu. Binti akakubali. Naona asubuhi binti anakuja. Alipofika kaniambia, mtumishi, nimekubali. Niko tayari. Baadaye nikaenda kwa pasta nikamwambia pasta, pasta akaniambia unajua nini kilichotokea? Binti alienda kumuuliza mama yake, mama yake ameniambia. Kwa hiyo mama yake amemruhusu. Nikasema ndicho nilichoona. Nikasema sasa binti kama amemuuliza mama yake, maana yake amekubali kwa kauli ya nani? Maana inatakiwa nimpende na yeye anipende. Sasa hajanipenda kwa hiari, ila amenipenda kwa sababu mama akamwambia olewa na mtumishi wa Mungu. Kwani mchumba ulikaa? Mama yake akaniita, sasa mwanangu tunafanyaje? Nikamwambia mimi hapana. Ni kipindi hicho nilikuwa nasoma. Nikamwambia mimi hapana, mwaka huu namaliza shule. Nilikuwa form 4. Kama nikimaliza nafikiri tutafanya mipango, hakuna shida kwa sababu ndio hitaji langu na mimi. Akasema sawa. Sasa mawasiliano na yule binti, nikasema mama, sina simu, tutawasiliana. Ndani ya miezi 4 jamaa akachukua yule binti kapeleka. Mpaka leo wanaishi. Unaona kitu kama sio kusudi la nani? Sasa ninachotaka kusema ni hivi, kama wewe umeonyeshwa mtu, kama wewe umemwona huyu mtu ni wa kwako, unachopaswa kufanya kama una Eti fulani fulani amenichumbia, unaniambiaje? Sasa bahati mbaya uende ukakutane na mtu unayemuuliza, kumbe na yeye anamtaka fulani, atakwambia yule hafai, achana naye. Alafu kesho unamwacha unamkuta naye, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kukwambia katika maisha yetu ya Ukristo, kila tunachotaka kukifanya ili tuweze kufikia malengo, ili tuweze kufikia mafanikio, lazima tukubali kupenya kwa gharama yoyote. Bwana asifiwe sana. Kutoka sura 14 mstari wa 10 hadi wa 12. Usisome, andika. Unaposoma habari za Kutoka, Biblia inaniambia hivi: wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya Kanaani, Biblia inasema walikotoka shetani alianza kuwafarikia. Utaona wakati wanaondoka Farao amewaruhusu. Biblia inasema hivi kwamba ndipo Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa nini? Kuwa mgumu. Na alipofanya moyo wa Farao kuwa mgumu, Farao akasema itawezekanaje hawa watu walikuwa kwangu, wanafanya kazi zangu, wanafanya shughuli zangu, wanafanya kila kitu, na wao ndio walioleta maendeleo katika nchi hii ya Misri kwa sababu ya kazi wanazofanya. Sasa leo hii wanaondoka, itakuwaje? Ni nani atakayeleta maendeleo? Maana hawa watu walikuwa wachapakazi. Akasema haiwezekani, nafunga safari na wafata, niwarudishe tena. Pale kilichoangaliwa, sikiliza, wakati wanakwenda, Musa wakati anampata Farao alimwambia hivi, Bwana amesema waruhusu watu wangu waende kumtumikia. Na Farao alijua huko wanapokwenda wanakwenda kwenye baraka, kwa sababu hawatakutana na shida, maana wametoka kwa adui, wametoka kwenye vizuizi, wametoka kwenye mitihani, wametoka kwenye majaribu. Wakifika kule, maana wanaenda kula neema na Bwana. Kwa hiyo lazima nisimame kuzuia malengo yao ili yasifanikiwe. Kwa hiyo alichokifanya Farao ni kutuma majeshi. Haya ndiyo yanayotokea katika maisha ya watu. Unapoweka mpango wa kufanya jambo fulani, unaona mbele yako kimesimama kilinge. Sikiliza nikwambie, unachopaswa, hutakiwi kukata tamaa. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kupambana mpaka upite. Wana wa Israeli wakaenda. Hey, kiwiziwizi cha kwanza wameenda, njaa ikaanza kuwasumbua, kiu ya maji nini, lakini hivyo vyote vikawa vidogo. Mwisho wanakwenda kukutana na bahari. Sasa wanaangalia, tumekuja hapa, tutapita wapi? Na tutaka kusema ni hivi kwamba katika maisha yetu tunapotafuta mafanikio, usifikiri mafanikio tutapata kirahisi. Mafanikio tutayapata kwa ugumu, kwa kuumia, kwa shida. Wana wa Israeli walifikiri kwamba wakitoka Misri kwenda Kanaani, basi ni mweleo tu wataenda na kufika kwenye nchi ya maziwa na nini na asali. Hauwezi kufikia mafanikio mpendwa, bila kukutana na changamoto, maana changamoto ndizo zinazoweza kutufanya tuione Kanaani yetu. Ndio maana anasema katika kitabu cha Isaya ile sura kama sijasahau ni 43, kama sijasahau kuanzia 1 kuendelea, anasema hivi, Mungu anasema hivi, upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Maana yake hajasema hautapita, utafanya nini? Kwa hiyo mateso, majaribu, matatizo utakumbana nayo, utake usitake, lakini hayatakuangamiza. Anasema upitapo katika moto hautateketea. Maana yake utakutana na changamoto na litakutesa, litakuumiza, litakuchanganya mpaka na akili, lakini kwa kuwa unamtumaini Bwana hautateketea,
Unalikemea. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima tunapokwenda kutafuta mafanikio, tunapopanga mipango, shetani naye anajipanga kuzuia.
Ndio maana akaitwa mjaribu. Kazi yake yeye ni kusimama na kukujaribu tu. Ukisema leo nataka nichumbie binti fulani, tena mimi nimewahi kuona wakati namchumbia mke wangu, nilimuuliza swali. Hivi tangu na kuchumbia mpaka sasa wamekufuata wanaume wangapi? Akaniambia, aisee, nilikuwa na mwanaume fulani ananifuatilia fuatilia, lakini naona amekata line. Mwingine alikuwa ananifuatilia na yeye amekata line. Wengine ni wale tu wa njiani wa basi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa unajua tumechumbiana. Nikamwambia sasa bado tumekaribisha majaribu. Utaanza kuona watu wanakuja kukuchumbia mpaka wengine wanakuja kutoa mahari. Utafanyaje? Akasema mimi ninajua mwenyewe niliyekupenda ni wewe. Nikasema sawa. Nikasema hata mimi najua wapo wanaonitazama. Nimekuchumbia, shetani ataanza kuleta tumajaribu. Tuanze kunifuatilia, mtu aanze kunifuata. Na kweli niliyokuwa nasema ndio yaliyoanza kutokea. Lakini wakati sijachumbia sikuwahi kuona binti ananifuata. Sikuwahi. Lakini kitendo cha kuchumbia tena hawajui. Hajui kama nina mchumba. Lakini nikashangaa amekuja. Ndio nikajifunza kumbe shetani anaanza kuinua tu nini?
Tumajaribu. Hataki jambo langu lifanikiwe. Hata wewe katika maisha yako lazima ujue kwamba kila ulipo, kila unalofanya, kila unalotaka kutenda lazima liwe na changamoto, lazima liwe na mitihani, lazima liwe na majaribu, lazima liwe na shida. Kwa hiyo unachopaswa, hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kusimama na kulitazama kusudi la Bwana ili ufikie malengo yako. Wakati mwingine hata kama jambo ni gumu, usihuzunike, muangalie Bwana, ng'ang'ana tu, mwambie Bwana, uko wakati, ninajua jambo hili lina wakati wake na majira yake, ninajua litakwisha, sitaangalia nyuma, mimi nasonga mbele. Songa mbele. Wana wa Israeli wanafika bahari ya Shamu, wanachanganyikiwa. Musa anamwambia Bwana, Bwana angalia, wana wa Israeli wananilia. Bwana anamwambia Musa, mkononi mwako una nini? Una nini?
Musa anamwambia, nimeshika fimbo.
Kaambia hiyo hiyo piga.
Musa akakamata fimbo akapiga
njia pa.
Alafu Musa alipomjanja, alipopiga akakaa pembeni. Akamwambia wana wa Israeli, mlikuwa mnataka njia hiyo.
Haleluya.
Piteni.
Kwa nini alikaa nyuma? Kwa sababu alijua yale maji hayajashikwa na chochote. Anaweza akatangulia akashangaa yamerudi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanalia ndio wapite kwanza.
Si ndio alikuwa na hiyo anataka njia. Akamwambia sasa jamani, sasa njia imepatikana hii hapa. Haya piteni. Kila mtu anaangalia, wewe Musa, haya maji mbona hajashikilia yakirudi? Si mlitaka njia hiyo, pita. Haleluya. Haleluya. Wana wa Israeli lakini wakafanya nini? Ninachotaka kukwambia ni nini? Kwamba hata kama kuna jambo lolote gumu, kuna kizuizi cha namna yote, hakuna kisichokuwa na mwanzo, chenye mwanzo kisichokuwa na nini? Kama kuna shida unayopitia, kuna mateso unayopitia, kuna tabu unazopitia, lakini jua hizo tabu
zina mwisho. Hata kama watu wamekusema kwa namna kubwa kwamba angalia umeokoka, unajifanya ni mlokole, mbona mateso ni mengi, lakini mwambie mateso ya mwenye haki ni mengi. Kuna wakati Bwana atafanya nitaiona njia.
Wala usianze kupiga, mwambie imeandikwa mateso ya mwenye haki ni nini?
Ni mengi. Acha nipitie, maana ni wakati wangu.
Lakini Haleluya, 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 haleluya! Piga makofi mengi na vigelegele, shangilie Bwana hapo ulipo. Wameokoka. Aliponiona alifunga mlango pa karudi ndani. Kama ndugu yangu, amka. Kuna nini? Amka uone. Wewe nasema njoo, njoo, njoo uone. Wewe kuna nini huko? Usiniulize, njoo uone mwenyewe huku, njoo. Jamaa, wewe, fungua mlango sasa uangalie, fungua. Jamaa, nifungua. Fungua uangalie kuna nini, fungua. Jamaa naye sasa kwa sababu ameshaambiwa akawa na wasiwasi. Anafungua kwa uoga. Anakamata mlango, kafungua. Kupiga